Hivyo nikakupa fasihi pale, nikakwambia fasihi maana yake ni sanaa. Ni sanaa ambayo inatumia lugha kuwasilisha maisha ya binadamu. Inawasilisha kuhusu yale maisha ya binadamu au mazingira ya binadamu. Binadamu ukiangalia anazingirwa na miti, anazingirwa na nini? Milima. Kwa hivyo tukisema fasihi ni sanaa, lazima uelewe maana ya sanaa ni nini. Sanaa ni ule ufundi, ni kule unatumia ufundi kuwasilisha fikra au hisia za binadamu. Yaani nikifikiria wakati mwingi kuhusu sanaa, nafikiria kuhusu unasikia msanii. Sanaa unasikia mtu inatokana na neno vile unasikia msanii. Msanii neno msanii limetokana na sanaa. Tunamwita msanii kwa sababu yeye ametumia ufundi kuwasilisha zile fikra zake au zile hisia. Tunasema huyu ni msanii, wapo utasikia yeye ameandika wimbo mzuri au unasikia ule wimbo, katika ule wimbo unasikia hisia zake vile anampenda mtu fulani. Au tunasema ni msanii kwa sababu anatumia, ukiangalia tunavita viziada lugha, ishara zake za uso, za mikono. Anaimba wimbo hivi kwamba hata wewe unahisi kweli tunalia pamoja. Ndio maana tunamuita msanii kwa sababu ametumia sanaa. Sanaa ametumia, ameonyesha, ametumia ufundi kuwasilisha zile hisia zake au zile fikra zake. Na ndio hiyo ndio fasihi sasa. Ndio tunasema ni sanaa ya kuwasilisha nini, ambayo hii sanaa inatumia lugha kuwasilisha nini kuhusu maisha ya binadamu na mazingira yake. Kwa hivyo wakati wote ukisema tu nikiuliza fasihi lazima uanze ni sanaa. Unaelewa? Lazima useme ni sanaa ambayo inatumia lugha kuwasilisha kuhusu maisha ya binadamu na mazingira yake. Nikikuuliza sanaa ni nini, lazima useme ni ufundi wa kuwasilisha hisia na fikra za nini? Za binadamu. Kisha wakati sanaa huwasilishwa kwa vitu kama maandishi. Tunasema kama kile kitabu pale utasoma cha Mji wa Matarajio, hiyo ni sanaa ambayo imewasilishwa kwa maandishi, pia kwa matamshi. Pia unaona mtu amechora, unahisi ukiangalia ule mchoro unaweza kujua nini alikuwa anafikiria, alikuwa anawaza kitu gani. Au unaweza kuangalia ufinyanzi. Ufinyanzi umefinyanga chungu. Chungu kinafinyangwa kwa kutumia udogo. Si unaona udogo? Wache hivi viungu vya siku hizi vya mabati unadanganywa. Kuna viungu vile vizuri vya udogo. Hata chakula kinaonja tofauti. Mimi huwezi nidanganya tu niambie oh, watu wanakuambia oh ni sawa tu. Chungu ni chungu. Kile cha udogo ni tofauti na kile chenyu cha mabati. Tuko pamoja. Tunazungumzia kitu kimoja sasa, ufinyanzi, si ni sawa? Pia ususi, kwa sababu jinsi unajua kuna mtu anaweza kusuka nywele, unaangalia ile nywele unasema we huyu mtu alikuibia pesa, huyu mtu ajui. Mwingine we wako unauliza nani alikusuka, si ndio? Kwa sababu yeye ile ni sanaa yake, anajua ususi kabisa, amefanya kazi nzuri. Lakini kumbuka, utaona uzuri wa ule ususi kulingana na mahali umetoka. Ndio maana unaambiwa wakati wote, unaambiwa be exposed. Be exposed. Kuna kitu mtu anapita hapa anapita. Kuna wakati mwingine mtu alikuja hapa sijui amevalia nini, akapita akapita, ukasema angalia huyu. Watu wamezubaa wameangalia. Nikaona wengine pia wanapita tu hata waangalie, wanashangaa wanaangalia nini. Hata mfano mzuri si hapa, tulikwenda multimedia. Uliza kidato cha pili, wale watarakilishi. Unaona wale watarakilishi? Hata nyinyi mtaenda Multimedia University. Hey, tulifika kule. Mpaka tukasema sasa hakuna kuangalia hao watoto wa huko. We, vile wamevalia, nikamwambia huku ni chuo kikuu, tafadhali usianze kuzubaa. Mtu anaangalia anapita nao anashindwa. Na ile ni sanaa yao. Aha. Kutoka pale nataka sasa tuendelee na tofauti kati ya fasihi na sanaa nyingine. Tumesema kuna sanaa kama vile kuna sanaa ya uchoraji, Tukasema kuna kuchonga, unachonga kwa kutumia nini? Kipande cha mti, si ndio? Uchongaji unachonga kwa nini? Unachukua kipande cha mti. Unaanza, ama hujaona kitu kimechongwa? Hujaona wale watu wanachonga vinyago? Ah, sanamu eh. Viko hata watu wako navyo nyumbani. Siku hizi sijui kama kwa nini watu mwiko wenu ni wa chuma. Eh? Kwa sababu sasa unajua nataka niwape kitu ambacho mnakumbuka vizuri kwa sababu watu wanasema hawajui uchongaji. Mwiko wenu ni wa chuma. Oh. Mimi sijaona mmoja kwa sababu ule anatumia mimi siku zote najua wangu ni wa nini. Na ukivunjika unaanza kutafuta ule mtu hapo karibu na kwenu unajua ni mzuri, unamwambia mwiko wangu ulifanya nini? Hata pale jikoni shuleni wanatumia mwiko wa aina gani? Ile ni sanaa ile. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya fasihi na sanaa nyingine kama uchongaji, uchoraji. Kwanza ni kwa sababu fasihi inatumia lugha. Ukiangalia iwapo mtu anachonga, tumesema anatumia kipande cha mti ili aweze kutoa kile kinyago. Au tuseme mtu anafinyanga chungu, lazima atumie nini? Udongo. Lakini tofauti ni kuwa fasihi inatumia nini? Lugha. Iwapo ni fasihi hapo umetunga wimbo wa Kiswahili, unatumia lugha ya Kiswahili, si ndio? Pili, ina ujikita katika muktadha maalum. Yaani muktadha ni mazingira. Wakati mwingi nikifunza mtu muktadha huwa pia si mazingira peke yake, pia ni mahali. Utapata wakati mwingi nikikupa mfano wa fasihi, kwa mfano hadithi, wakati tutakuwa tunasoma hadithi. Hadithi tutasoma, si hata hadithi, itakuwa riwaya. Riwaya ya, nimekwambia nasoma riwaya ya Nguu za Jadi. Riwaya ile utapata kuwa muktadha wake, yaani mahali ambapo hadithi yenyewe inatokea ni mji, nchi ya Matuo. Unaona vile tuna nchi ya Kenya? Sasa hapo ni nchi ya Matuo. Kwa hivyo inakuwa na muktadha sehemu fulani kunaitwa Matuo. Unajua lazima utakumbuka huko na usiku utakuwa unawajua. Na utapata kuwa pia muktadha wakati ambao kunatendeka ni wakati wa siasa. Utapata ni mambo mengi ni wakati wa yanazungumzia mambo ya upigaji kura, uteuzi wa viongozi. Pia kumbuka kuwa sanaa ni tendi. Na tukizungumzia kuwa tukisema kuwa fasihi ni sanaa tendi, ni kuna mtu anaitwa fanani. Fanani ni yule anawasilisha kazi ya fasihi. Wakati tutasema tuanze kutegua vitendawili, tutakuwa tutasema simama hapa utuambie vitendawili tutegue. Si utatoa hapa kuanza kutega vitendawili, si ndio? Yule ambaye atasimama hapa ndiye tunamuita fanani, ndiye anawasilisha kazi ya fasihi. Iwapo unataka kusikiliza hadithi, ututolee, ututambie hadithi, utakuja hapa unaitwa mtambaji, atasimama hapo. Huyo mtambaji ndiye bado nani? Fanani. Nikiwa hapa nawasilishia kaji naweza kuwa fanani. Si nyinyi mnawasilishia? Au tukiwa pale kwenye gwaride, si unaona mwalimu mkuu anatoa hotuba? Yeye ndiye nani? Fanani. Si ni sawa? Kwa hivyo tukisema ni sanaa tendi, ina maana kuwa lazima kuwe na nani? Fanani ambaye anatumia matendo kuwasilisha. Huwezi kuwa unatoa hotuba tu, mwalimu mkuu anasimama hivi. Huwa anasimama hivi. Anaanza kutoa hotuba yake kama amesimama bila kutumia hata ishara. Anatumia nakwambia nakuonya. Nakuonya, si ndio? Anaonyesha, anasema yule nilimuona na nitamnunulia mkate kila siku. Nikasema nikimuona, wacha wewe, nikimuona mahali namsalimia habari mara mbili. Anione vizuri ni mimi nimemsalimia. Bahati iliyoje, akimsalimia hata kuwaza hayo, si ndio? Labda tu alimuona. Kuna watu tu wana bahati tu, tuseme tu hivyo. Kwa hivyo ni sanaa tendi, lazima kuwe na utendaji, matendo. Pia fasihi hutumia wahusika. Wahusika si binadamu wa kawaida, nataka kutahadharisha. Wahusika si binadamu kama wewe uko hapa. Wahusika tunasema ni viumbe katika kazi ya fasihi. Wameumbwa na nani? Na ule mwandishi. Kwa sababu yule ambaye anaandika ile hadithi Au anaandika sanaa yoyote, anafikiria kwenye akili, anasema nataka kuwa, iwapo ni Nguu za Jadi, nataka kuwa na mhusika kama Magwasha. Anaanza kuumba Magwasha, anasema huyu ni mwanamke ambaye atakuwa anapendeza, ni mwanamke ambaye atakuwa ni mvumilivu, ni mwanamke ambaye atakuwa mlezi mwema kwa watoto wake. Ameumbwa kwenye akili ya mwandishi, ndio wahusika. Kwa hivyo pia hutumia wahusika kuwasilisha maudhui, yaani mambo muhimu katika kazi ya fasihi. Natumai tuko pamoja. Sikiliza tu.